Inspekta Mkuu David Maina amefichua masaibu ya kutisha aliyopitia wakati wa maandamano ya Gen Z ambapo guruneti lilimlipukia na kung'oa sehemu ya mikono yake miwili. Sasa anasalia bila mikono, lakini kwa ujasiri mkubwa ana matumaini kwamba siku moja atapata mikono ya plastiki ili kuendelea na maisha kama kawaida. Mwanahabari wetu Lennox Sengre alizungumza na polisi huyo na hii hapa ni taarifa yake.
Makovu ya maandamano ya Gen Z bado yanasalia kama kumbukumbu inayokataa kufifia. Imekuwa miezi mitatu ya majonzi tangu siku hiyo ya kutisha katikati mwa jiji la Nairobi. Inspekta David Maina, afisa mashuhuri wa kitengo cha kukabiliana na ghasia, alijikuta katika njia panda. Kilichoanza kama siku yake ya kawaida ya kudhibiti umati wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa bajeti ya mwaka wa 2024 kilibadilika na kuwa jahanamu halisi. Maina akilazimika kuchukua hatua nyingine kama ilivyo ada. Alitoa grenedi ya kutawanya waandamanaji, lakini ghafla janga likatokea, kwani grenedi hiyo ilimlipukia na kumng'oa mikono yake miwili.
I removed the pin, but there was, I don't know, there was some resistance. Eh? That pin, there was some problem with removing the pin. When it finally got off, and then I was just about to throw my stun grenade, I just saw darkness. So I really don't understand what happened, because this is something that I've used. I've gone through them in training. So what really happened is something I cannot explain whether, but to me, I'm just referring it to an accident. The news was shocking. Everybody got shocked. That is from the family members, my workmates, they even those who know me, my schoolmates, my former schoolmates, my former training mates, and they came to the hospital. In fact, there was a time that they were only allowed to see me, I think it was 1 minute per each individual, because there was a lot of people who came to see me. They were really shocked, but when they came and I really explained to them, and I had gone through some counseling, and I was really accepting the new normal. Now I'm somehow dependent. I'm not able to do some of, I know there's some whatever, but given time, I know they will get on well.
Afisa huyo anayefahamika kwa ujasiri wake akisalia na makovu.
Nilikuwa nimebleed sana. And waliweza kuniweka damu, kunishughulikia haraka sana. And were it not for them, things could have been different. I think with the professional doctors of all kinds, I've met psychiatrists, psychologists, orthopedic surgeons, all of all kinds, na wameweza kuniadvise kwa kila mahali na nimeweza kufuatilia mawaidha yao. When I mention the caregiver, I'm saying my wife. We have been with my wife in all this journey. I thank her for this. Amekuwa na mimi since the first day wakati nilipata hii accident, na amekuwa akinishughulikia.
Je, grenedi ya Maina ilikuwa ya kuua?
It was not meant to kill or to hurt anyone. It was meant to produce just a loud sound for the crowd to disperse. We ignore some of these criticism because some of them are from people who are ignorant on what is going on or what really happened. So to me, the critic or the criticism, I have just to ignore them because there are so many. I have gone through some of them in the social media. Maybe God, they are insults, wherever. There are some others who knows and they really sympathize with me.
On really what happened. And so if someone gets to know the truth of what really happened that day or what we were doing, I think he can understand more and give a better version of the criticism rather than that generalization and insults. Yeah.
David Maina ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kwa utumishi kwa wote, sasa anakabiliana na safari ndefu ya kupona. Anasema sio mara yake ya kwanza kutumia kifaa hicho, akidokeza amewahi kutumia kuwatawanya waandamanaji katika mechi ya timu ya Gor Mahia.
I've used so many stun grenade, a lot of them. In fact, because I've seen this on the social media and on the media, and even I've seen it on other sites like YouTube. You can remember the game, the football game that was played 4 months ago. I think it was on May, or I think it was on May or April there, and the Gor Mahia were playing with AFC Leopard. And when the game ended, there was some commotion. And I threw one stun grenade that produced a very big sound, and it assisted me actually to disperse the whole crowd. Remember, that was in Nyayo football ground, and the crowd, the field was full to capacity, and the crowd was able to disperse with no question. So these are things that I've used professionally. It was just an accident that happened on that particular day.
Aidha, kamanda wa RDU amesisitiza kuwa David ni mpenda amani.
Mwangi has accepted all that, and he is happy and promising. And he really has adjusted much, and he's accepting to cope with the current situation in which he is. I also thank our National Police Service and our APS for the support it has given us, that is true through some directives. Lastly, thank his wife.
Lakini Maina alipopata dhoruba hii na kulazwa katika hospitali ya Nairobi West, viongozi kadha wa kadha walijaa pomoni hospitalini humo kusimama naye. Miongoni mwao ni waziri wa utalii kwa wakati huo, Alfred Mutua. Alitoa ahadi ya shilingi milioni 1. Je, alitekeleza?
Well, I have been in contact with CS Mutua. He came to visit me in the hospital. He also, when I was in the hospital, he also sent some of his people to come and see me. We have been in communication even up to now, and I know he has even asked me to send my bank account, and I know in due course he'll actually fulfill what he pledged.
Ni katika eneo hili ambapo Inspekta David Maina alipoteza sehemu ya mikono yake miwili. Kwa sasa analazimika kuishi katika hali hiyo isiyo ya kawaida. Lennox Sengre, runinga ya TV47, Nairobi.